Nitawataja baadhi majina yao, au mnasemaje?
Sawa, taja, taja mwenyekiti, taja. Nimechoka nao washenzi.
Nimesema na niko tayari kwa msalaba huu, mimi na viongozi wenzangu tuliofanya kazi hii.
Tuko tayari, tuko nyuma yako.
Hatua za kwanza, maiti zilikuwa zinapelekwa muchware. Siku hizi maiti hazipelekwi muchware. Kwa kuna wengi wamekufa hapa, hakuna uthibitisho wameuawa wapi. Vyanzo vyetu ndani ya jeshi vinatueleza mahali miili inatelekezwa. Tukifika mahali sahihi tutaeleza miili inatekelezwa wapi. Ndugu zangu, ama mmoja polisi anayejulikana kwa jina la Semageni Shabani, mweupe, Semageni. ZCO tuambie Semageni ni nani? Huyu ndio aliyemrongosha Soka na huyu ndio alimrongosha Sativa. Huyu. Na kwa upande wa Soka pamoja na Mlai na Mbise, simu ya mwisho aliyepigiwa Soka ilipigwa saa 5:02 asubuhi tarehe 18 siku ya Jumamosi, na waliongea naye kwa muda wa dakika 17. Na hapa wakimwambia Soka aende kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, sio Kilwa Road, Chang'ombe, akachukue pikipiki yake iliyokuwa imepotea mwaka jana, imeibiwa mwaka jana. Soka akampitia katibu wake wa chama wa wilaya Bwana Mlai na dereva wa bodaboda huyo Mbise aliyekuwa anaendesha pikipiki yake kabla haijaibiwa mwaka jana. Kwa hiyo wakawa watatu wanakwenda kituo cha polisi. Huyu dada Semageni Shabani ndio alikuwa na coordinate, na wakiwa wanatembea kwenda kituoni, gari ikafuata Noah ya rangi ya bluu ikawabeba vijana wetu hawa. Hadi leo polisi Oysterbay, polisi zote za Dar es Salaam zinakaa na zijui wako wapi. ZCO Mafwele na timu yako mnajua watoto wetu hao wako wapi.